Anoo magacayga la dhaho Khadiijo Xuseen Faarax oo deegaanka Gaaris joogo. Maanta xalay 8 saac markii la gaaro habeenimo, taragta county government ka soo dirtaana soo gashe 8 saac oo habeenimo, alaabtii oo dhan bay naga riiqde. Waddaan rabnaa ay dhaheen, waddo diyaar baan u nahay, laakiin waddadii aan bixinna cadaaladda kama dhicin. Waddadii waxaa nagula sameeyey khiyaano. Waddada dhinac waxaa la dhahay 3.5 ha laga bixiyo, dhinacna 3.5. Amarka governorga bixiyey saasuu ahaa, laakiin cadaalad lama isticmaalinoo dhinacna waxaa laga bixiyey, dhinac wax lagama bixinin. Markaan soo kacna annaka hooyooyinkii waxaan imaanay dhulkayno, suuqayno dhulka la dhige. Annaka masaakiiman baan nahay, hooyooyin suuq mugdi ka ganacsan baan nahay, ilmaan korsanaynaa, shaqo kaloo dowladda ma haysano. Waxaan dowladda ka codsanaynaa sidan ay maanta ayna yeeshe nadiif ma ogoleen, laakiin dowladdan county governmentka siday samaysay cadaalad kuma dhaqanin. Annakoo hooyooyinka Gaaris nahay waxaan ka codsanaynaa madaxdayni inay noo naxariisato. Annaka hooyooyin baan nahay, ilmaan korsanaynaa, shaqo dowlad kama shaqayno, suuqanan ka ganacsanaa, ilmaan ku korsanaynaa, qaar agoon baan korinaynaa. Inay dowladda noo naxariisato. Sida nagula sameeye cadaaladda ma aha. Hooyooyin shaqaysanay baan nahay, shaqo dowladda uma shaqayno, inay saa nagala dhaafo. Saana saana ani waxaan sii bari lahaa anoo hasla ka socdo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Maanta waxaan baaq oga dirahayaa Aadan Barre Ducaale oo MP-ga Gaaris oo weli xer wareejinin inay annaka saanna qabsato, dowladda saanna yeesho, inay cadaalad tahan rabnaa inaan ogaano. Aadan Barre inuu aamusa ma aha, inuu hadla xaq u lah. Weli MP-ga Gaaris waana weli kamaana wareejinin. Intaan xilka ka wareejinayn inuu noo hadlaana. Hooyooyinka daana masaakiin baana, irsaaqad baan raadsanaynaa. Waxaa lagu heshiiye in waddo la bixiyo, waddo diyaar baan ku nahay, laakiin burburiska hadda 8 saac oo habeennimo nagula soo galay annakoo hurdayno, taa diyaar kama ahayn. Governor Garissa County saan sameeya dadka muu ku dhihin, cadaalad la'aan baa dhacaysaa. Nin Ismaaciil la dhaha dadka saa yeelaya, sidan uu ku dhaqmay may fiican tahay? Haddaan hooyooyina annaga waxaan ku heshiinay dowladda inay cadaalad la sameeyo, saddex iyo barna inta laga gooyo, saddex iyo barna dhinaca kale laga gooyo. Cadaalad lama isticmaalin, cadaalad lama isticmaalin. Waayo adi wadaa rabtaa, maxaa 8 saac oo habeennimo wadda u furi? Xoolahayna dhan way burbureen, annaka daraad baan gubanay, kamana kabsanin. Dowladda inayna caawisaan annaka diyaarno. Waan khasaarnay intaan khasaari karno, mar baan khasaarnay, ban labada khasaarnay, inteen aanna.
Kwa majina ni Patricia Mwathi Idhanzu ama Mama Mary, mkaaji wa Garissa, mfanyabiashara soko Mukti. Ni kweli tulielezwa tutoe barabara mita 7 na tukakubaliana, pande ya maduka mita 3.5 na pande ingine mita 3.5. Cha kushangaza ni tumesonga na tumetoa hiyo, lakini usiku wa jana kuamkia leo tingatinga imekuja imetubomolea kila kitu, ambapo sio ile mita 7, imesonga hata zaidi ya mita 10. Ni kumaanisha ni kama kwa ukuta. Imetuharibia mizigo, imetuvunjia kila kitu. Swali langu ni jameni, tumechomekewa juzi, hatuna kitu. Saa hii ndio tulikuwa tunaregesha, wametubomolea, wametuharibia kila kitu. Mi nataka kuuliza, tunawachagua Mheshimiwa Duale, sisi ni wenu na sisi tuko hapa kwa ajili ya nyinyi. Mbona msituangalie jameni? Hata kama serikali inafanya kazi mita 7, pande hii ya maduka mita 3.5, pande hii mita 3.5, hii ni mita 7. Tulikuwa tunajua, tulikuwa tumejipanga na tukatoa mita 3.5. Kwa hivyo tulikuwa tumetoa mita 7, lakini ukiangalia tingatinga vile imekuja mpaka huko, hiyo ni mita 7? Hiyo si mita 7. Kwa hivyo tunaona hapa kuna dhuluma na kuna haki ambayo haikutendeka, sababu upande wa maduka haikuguswa. Sisi wamama wa Ngari Mkono Wale wamepanga hapa pande hii ndio wamenguzwa kabisa, sababu ni kama hiyo mita 7 yote imetolewa kwao. Ukiangalia, mi swali langu ni hatukatai barabara, tunataka barabara, lakini mbona wanatufanyia dhuluma? Kitu ingine, muangalie wamama jameni. Wamama wako na shida mingi, wako na watoto, wako shule, tuna mikopo tumekopa, na pia sisi tunataka kujiendelesha. Sasa kila wakati ikiwa tutakuwa tunafanyiwa hivi, sisi tuko na nani? Mheshimiwa wetu Duale, tunakuomba, unajua hii soko yetu mheshimiwa, tumekaa na wewe miaka mingi, lakini hatujawahi ona dhuluma kama hii. Hata kama ni kusongeshwa, watu wasongeshwe na ile njia inastahili, lakini si kuharibiwa mizigo yao. Ni vibaya sana. Wewe umefunika, umeweka kila kitu, ukikuja ama saa 8 usiku unapigiwa simu unaambiwa mzigo wote umeharibiwa, hakuna kitu. Na kwa ukweli tulikuja tukakuta hii soko hakuna kitu, kila kitu yote imekanyangwa, imefunjafunjwa, mabati nini, na mizigo yote imeharibiwa. Sisi tuko na uchungu sababu tulikuwa tumesonga ile mita 7, lakini sasa hii wamesonga mpaka hata zaidi ya mita 7. Kwa hivyo tunaomba serikali ndogo na kubwa watusaidie, na kama ni jambo inatendeka wasirudi kutufanyia namna hiyo. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kutoka kwao. Sisi hatuna kitu na tunalia kwao.